Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Hata mimi nilivunjika, lakini nikajitia moyo na ile neno ambalo Bwana ameongea. Nikawaambia hata kama kuna wana wa Anaki tutaenda. Kukaa katika vision ya Bwana na sauti ya Bwana ni kitu chema. Tuko pamoja? Haleluya. Sijui naongea na nani mchana wa leo, lakini kukaa katika vision ya Bwana, kukaa katika mapenzi ya Bwana, hata kama wengine wame lose hope, hata kama wengine wamevunjika moyo, hata kama wengine wanaona iwezekani, wewe kaa peke yako, sema yawezekana. Nikisema tutaenda Cathedral, don't give up na vile watu wanasema, believe we will go there. Unajua shida ile iko kwa vile watu wanaona mambo. Unasoma katika Mathayo 8, vuka, hawaoni njia, wanaona mambo ni magumu, hao wako peke yao. Saa hii hawana Yesu, hayuko pamoja na wao, amewaambia endeni. Yesu anatokea. Hii ni pepo hii, hii ni kama pepo hii, hii ni kama jini, hii ni ghost. Na Biblia inasema akageuka akamwambia, kama ni wewe naambie nikuje. Yesu akamwambia, basi njoo. Petro akaenda akakanyanga bahari, ikakubali, akakanyanga ya pili. Saa hiyo ako na focus, akaanza kuconcentrate vile mambo yako, hiyo alianza kuzama. Tuko pamoja? Mtu anaweza akaabort vision ya Bwana kwa kuangalia surrounding vile iko. Don't concentrate. Kwanza ukiwa katika assignment na appointment ya Bwana, don't concentrate na vile hapa saa hii ilivyo. Nitakuambia nikutie moyo, utakuja uniulize kwa nini, ni kitu gani kinafanya pasta uendelee. Kile kinafanya niendelee na hii maono ni kwa sababu na concentrate na tunakwenda. Ndio kukikuja uto tu vitu tudogo, hatuna shida, tutakuja tu, nitakanyaga bila mimi kuona, maana kuna mahali naona. Haleluya. Kuconcentrate na
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.